Ametenda yote vema. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, katika somo la Injili tulilosikia, tumekutana na Yesu katika utendaji wake. Yesu Mwokozi anapita huku na huko akifundisha, akiponya watu, akifufua wafu, akitoa pepo. Na leo kwa namna ya pekee tumemkuta akimsaidia mtu ambaye ni kiziwi, bubu kiziwi. Katika maandiko matakatifu, kuwa bubu na kuwa kiziwi ni jambo ambalo lina tafsiri mbalimbali. Kwanza kabisa, bubu anaweza kutambulika kama mtu mwenye ulemavu wa kusema, na kiziwi pia anaweza kutambulika kama mtu mwenye ulemavu wa kusikia. Lakini tusiishie hapo, kwa sababu pia kuna ububu wa kiroho na ukiziwi wa kiroho. Yawezekana wewe unayeweza kusema na kusikia ukawa ndani ya roho yako hutambui, husemi, usikii yale yanayomtukuza Mungu. Kwa namna ya pekee, mwanadamu akigubikwa na dhambi anatumbukia kwenye ububu wa kiroho, anatumbukia kwenye ukiziwi wa kiroho. Sasa ndugu zangu, sisi tunaosikiliza neno hili tunaalikwa tujipime, tujitazame, hali ya roho zetu ikoje? Je, tunao usikivu wa kiroho? Je, tunao uwezo wa kiroho wa kusema neno la Mungu? Kwa kifupi tuseme hivi, ikiwa tuna changamoto ya imani, ikiwa tuna changamoto ya maadili, hapo tuko viziwi, tuko bubu kiroho. Na tulivyoumbwa sisi, hatukuumbwa tuwe viziwi kiroho, hatukuumbwa tuwe bubu kiroho. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na Mungu aliyetuumba amependezwa na kazi yake ndani yetu. Na sio hiyo tu, Mungu ametukomboa. Ametukomboa kwa mateso, kwa kifo na ufufuko wa Kristo. Kwa hiyo tunayo thamani yetu, tunao wito wetu, tunayo heshima yetu Tusijiruhusu kueleaelea kiholela. Tusijiruhusu kwenda na maisha haidhuru, bali tupende kuzama katika imani safi, imani hai, imani inayotoa ushuhuda unaowapasa watu wa Mungu. Yesu amemhurumia bubu kiziwi, amemchukua faragani, akatema mate. Na mate, ndugu zangu, nayo ni nguvu ya kimungu, ni nguvu inayomwezesha mtu aseme yale yanayotakiwa, azame katika ukweli, awe shahidi wa neno la Mungu. Wewe uliyebatizwa, unaitwa, umepewa utume wa kulitangaza neno la Mungu. Basi usijiruhusu kugubikwa na ububu, usijiruhusu kugubikwa na ukiziwi wa kiroho. Yesu amemwezesha bubu kusikia, bubu kusema, amempa uwezo wa neno. Nasi tunao uwezo wa neno la Mungu. Neno tulilolisikia likitangazwa katika misa hii, lakini pia neno ambalo tunaitwa tulisome, tulitafakari, tulisali, tulishuhudie katika maisha yetu. Niseme wazi, lakini nachelea kwamba wengi tunao ububu, wengi tunao ububu na ukiziwi wa kiroho, kwa sababu tuko wazembe kuhusu neno la Mungu. Napenda nimwalike kila mbatizwa kuhakikisha kwamba unayo Biblia takatifu nyumbani kwako, na kwamba kila siku soma walau mistari mitatu. Utachelewa popote. Ukijipangia kusoma mistari mitatu katika Biblia yako, tendo hilo litakuchukua takriban sekunde 30, yaani nusu dakika. Na nusu dakika katika siku yenye saa 24 huchelewi popote. Tunachopaswa kukishinda ni uzembe wetu, ni ugoigoi wetu, ni kutojiwajibisha inavyotakiwa. Enyi vijana mnaopata kipaimara, mlishazaliwa mara ya kwanza mlipobatizwa, mkafanywa kuwa watoto wa Mungu, mkafanywa kuwa ndugu zake Kristo, mkafanywa kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Leo mnapompokea tena Roho Mtakatifu, mnakamilishwa katika ile neema ya ubatizo. Kwa hiyo mnahitimisha awamu ya kuwa watoto katika imani. Kuanzia leo, licha ukweli kwamba kiumri bado mko wadogo, lakini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu mnakamilishwa katika neema ya ubatizo.
Mnapewa nguvu, mnatumwa mkalitangaze neno la Mungu. Hakikisheni kwa hiyo mnalipenda hilo neno la Mungu, mnalisoma hilo neno la Mungu, mnalisali hilo neno la Mungu, mnalitafakari hilo neno la Mungu. Hakikisheni pia kwamba mnasimama katika imani safi na imani ya kweli. Hakikisheni kwamba mnakuwa manabii wa Kristo, mkiusimamia ukweli na utashi wa Mungu. Na muombeni Mungu awaangaze na kuwaongoza mpate kuyatambua mapenzi yake katika maisha yenu. Amani ya Kristo iwe nanyi. Waimarishwa wapendwa, hebu kwa pamoja salini kanuni ya imani.